Siku ya leo, siku ya Jumamosi ya tarehe 7 mwezi huu wa 9 Septemba mwaka 2024, rasmi Baraza la Sanaa la Taifa kwa maana ya BASATA limetangaza kufungia wimbo wa Meja Kunta ambao unafahamika kwa jina la Hassani Remix, wimbo ambao Meja ameweza kuwashirikisha Mabantu pamoja na CHID BENZ. Na sababu ambayo imetajwa na BASATA kuweza kufungia wimbo wa Hassani Remix wa Meja Kunta ni kutokana na wimbo huo umekiuka maadili kwa kiasi kikubwa sana. Na sasa hivi tayari BASATA ameweza kuamuru wimbo huo uweze kushushwa kwenye majukwaa mbalimbali ya kimuziki ikiwemo YouTube, Boomplay, Audiomack, Spotify na majukwaa mengine ya kimuziki kwa maana digital platform tofauti. Na sasa hivi kama utajaribu kutafuta kupitia YouTube ni kwamba wimbo huo ni vigumu sasa hivi kuweza kuupata, ni kwa sababu tayari Meja Kunta ameshaweza kuushusha kupitia YouTube. Na baada ya BASATA kufungia wimbo wa Meja Kunta Hassani Remix, wimbo ambao Meja amemshirikisha CHID BENZ pamoja na Mabantu, ni kwamba Meja amekuja kushare taarifa kwa mashabiki wake kupitia Instagram, na amekuja kushare taarifa ndefu hapa na akitoa taarifa kwamba wimbo huo tayari hivi sasa umeshashushwa kwenye majukwaa mbalimbali ya kimuziki, kwa maana haupatikani tena kwenye digital platform tofauti. Lakini pia vile vile ni kwamba siku ya Jumatatu ni siku ambayo Meja Kunta anatakiwa kuwasili kwenye ofisi za BASATA kwa ajili ya kufanya kikao maalum pamoja na viongozi wa BASATA kwa lengo la kujadili kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea, wimbo wa Meja Kunta kufungiwa. Na sababu ambayo imeweza kutajwa hadi kufungiwa kwa wimbo wa Hassani Remix wa Meja Kunta ni kutokana na kukiuka maadili, na lugha ambayo imeweza kutumika humo ndani kwenye wimbo wa Hassani Remix ni lugha ya matusi, na ndio sababu ambayo imepelekea BASATA kuchukua maamuzi ya kuweza kufungia wimbo wa Hassani Remix. Na hapa nitakusomea kile ambacho Meja Kunta amekuja kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, na akishare taarifa kwa mashabiki wake kwamba sasa hivi tayari wimbo umefungiwa na haupatikani tena kwenye majukwaa mbalimbali ya kimuziki. Kwenye upande wa Insta story, Meja alianza kwa kuandika: Hello mashabiki zangu wapendwa, tunapenda kutoa taarifa kuwa tumelazimika kushusha wimbo wetu pendwa Hassani Remix nilioshirikiana na wasanii wenzangu Mabantu na CHID BENZ kwenye baadhi ya majukwaa yetu ya kimuziki kwa maana digital platforms. Kwa kuweza kupokea simu kutoka kwa mlezi wetu kwenye muziki Baraza la Sanaa BASATA na kuomba kuwasili siku ya Jumatatu. Nikiwa kama Mtanzania na mwanamuziki mwenye kupenda na kujenga maendeleo chanya kwenye tasnia yetu ya muziki, Mungu akinijalia na afya njema na kuamka salama, nitafika bila kukosa ili kujua kama kuna changamoto yoyote, na nipo tayari kutoa ushirikiano. Alafu mwisho Meja Kunta akamalizia kwa kuandika, kwa lolote nitatoa taarifa. Hiyo ni caption pamoja na taarifa ambayo Meja amekuja kushare kwa mashabiki zake, na yote ni kuhusiana na wimbo wa Hassani Remix kufungiwa, na yote ni kutokana na lugha chafu ya matusi ambayo imeweza kutumika kwenye wimbo wa Hassani Remix, wimbo ambao Meja Kunta amemshirikisha CHID BENZ pamoja na Mabantu. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, basi endelea kusalia na Mshindo TV kwa muda wote wa masaa 24 kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati.